Mtazamaji wa DTV, leo tumefika huku ni uwanjani kwa Mama Samiri, na lengo la kuja huku ni kwa ajili ya kufanya fanya tu usafi na kuweka sehemu nzuri mradi tuanze ujenzi. Kama unaona tunafyeka majani haya, imradi tu yakae sawa, imradi mafundi hapo wakija wasilete porojo nyingine kuniambia majani inabidi tupunguze sijui nini. Yote nimeamua ngoja mimi nije huku niyapunguze haya majani kwenye hiki kiwanja, mradi mambo mengine yaendelee. Ina maana mafundi watakuja hapa watachora ramani yao. Wakishachora ramani yao watajua tunatengeneza vyumba viwili hapa, na choo na seble tunatengeneza hapa kwa Mama Samiri. Kwa hiyo nilikuwa naonesha tu, na leo nimekuja kwa kambi kuanzia asubuhi, tuko hapa mpaka jioni. Kwa hiyo tumebeba kila kitu na mtoto Mama Samiri tuko naye hapo, mtoto Mama Samiri mwenyewe tuko naye hapa, naye anatusaidia saidia hapa kidogo kufyeka fyeka. Kama unaona tangia asubuhi tupo hapa. Kwa hiyo maana ile eneo lote tutalimaliza leo kwenye kufyeka, kila kitu kitakuwa sawa. Samiri, mambo vipi? Mzima?
Mzima.
Naona umefika nyumbani, umepaona hapa?
Ndio.
Hapa ndo utakuwa kwenu. Umeona mtu mmoja mwingine kajenga hapa. Umeme kashavuta fast, sasa hivi anahamia. Kwa maana nyie mkija kuhamia hapa itakuwa ni makazi mazuri ambayo watu mtakuwa mna wenyeji wenu watakuwepo hapa, sawa?
Ndio.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nikwambia leo tupo. Tukaamua twende tukanunue zetu mkate wetu. Kama unaona huu. Huu mkate bwana tutakula watu watatu, mimi, Adamu na Samiri, na maji yetu haya hapa. Unaona haya yanatutosha. Kwa hiyo leo kambi tunapiga kuanzia hapa mpaka jioni. Leo tunakaa hapa. Lengo lote nini? Ni kumaliza hii eneo yote kwa kuifyeka, ikae sawa, ikae level kabisa ile eneo lote kabisa. Nadhani watu wote niliwaonesha mipaka ili eneo. Ili eneo kuanzia kwenye nguzo hii hapa ambayo unaiona hapa, hii hapa, hii, hii hapa ambayo unaiona mpaka nguzo ile kule mwisho kule kwenye ile nyumba ile pale unaiona ile kule, ameona nyingine nena mpaka kule. Kwa maana hapa sasa hivi ni kufyeka fyeka majani na kuweka ile eneo safi, mradi tu hivi karibuni fundi aje hapa aanze kupima, atujengee hapa nyumba Mama Samiri, na yeye ikiwezekana mpaka mwezi wa pili na yeye awe tayari ameshahamia kwake. Kwa hiyo yote kwa yote nguvu zenu nyie, kwa sababu tulikuwa tunataka tumalize kule kwa Baba Fadi kumrekebishia pale kwake, mradi waweze kuingia, tuanze sehemu nyingine. Nilishindwa kuanza huku kwa sababu niliona mambo yatakuwa ni mengi, watu watajigawaja vipi kumsaidia huku, kusaidia huku itakuwa ni shida. Kwa hiyo nikaona bora nianzie kwanza huku, kwa nimalizie kule kwa Baba Fadi, nikimaliza ndo niendelee huku. Jamani, nimwambia leo nipo hapa mpaka usiku, tupo hapa, na lengo la kuwepo hapa ni kurekebisha hili eneo, mradi mafundi wakija kesho kuchora ramani yetu hapa waanze ujenzi, wasiteseke. Sijaanza kusema bure, tuna mataka, tunataka hela, hakuna nia. Mimi mwenyewe nguvu ninazo za kufanya kazi, hamna shida. Na shukrani yote tuko na mtoto wa Mama Samiri hapa, naye anatusaidia saidia kufyeka, kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Ndio maana tutatoa yale majani majani makubwa makubwa haya kwa kata kata, imradi tu mambo yakae sawa. Kwa hiyo jamani, tunaanza ujenzi, na ujenzi una mambo mengi sana kama mnajua. Kwa hiyo ina maana kuchangia ni kitu muhimu sana. Kwa na 1000, 2000, 3000, changia pesa yote tu ili mradi mama yetu huyu Mama Samiri aweze kupata sehemu yake nzuri. Aweze kukaa eneo lake hili. View yake mmeiona kule. Ni sehemu imekaa nzuri kabisa, imetulia, ina maana usiku inatulia, imependeza kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kusupport wale wote watu ambao nawaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Tunaendelea jamani, bado sijafunga. Tutakapoishia, tukichoka tutaonesha jamani tumechokea hapa. Maana sehemu kubwa sikwambie na hili panga. Kukata sehemu yote na hili panga, sasa sikwambie mtu. Hapa tukiwa nguvu za aswa aswa. Ngoja tuvue shati.
Jamani, kazi inaendelea hapa. Kama unaona hapo miba hiyo inatuziba ziba. Ndio maana tumeamua tuendelee kuitoa hapa mradi tuendelee kufyeka. Kazi inaendelea kama unaona hapa na panga na nafyekewa hapa. Kazi inaenda. Mtoto wa Mama Samiri yule unamuona na yeye anafyeka fyeka kule. Kuweka vitu sawa. Hapa tuko wanaume watatu tunasaidiana kwa pamoja hadi tu sehemu ikae sawa. Mara kwanza tuliwalipa watu wafyeke hapa, lakini wakafyeka juu juu. Tukaona si haja kugombana na watu.
Kuhusu kazi ambayo tuliwapa sisi wenyewe tunaweza kuifanya, hamna shida. Kwa hiyo tuliwapa hela wakafanya hiyo kazi, na maana walifyeka vibaya. Jamani, eneo letu mpaka kule kwenye kale kabiko na makono. Kwa ina maana hapa kote hapa patasafishika. Kwa unaona huku kwingine kote tayari tushapasafisha huku. Kwa hiyo kumebakia huku tu. Huku mpaka kule mwisho.
Eh,
Kazi bado jamani haijaisha. Lakini Waswahili wanakuambia kazi na dawa. Usifanye kazi bila kula. Hebu leta tule mkate. Jamani, leo tuko shambani. Tuko kwa Mama Samiri huku. Kwa hiyo chakula kikubwa hapa tumeona tununue tu mkate. Ndugu mkaule. Mkate mtamu. Mkate mtamu kama nini? Jamani, leo tunashindia mkate.
leta huko. Hebu nipe na mimi huko.
Mkate na maji sawa. Unataka ule?
Ehe.
Mkate. Wewe sio umefunga wewe.
Ah,
Umefunga mkate. Jamani, leo kazi na dawa. Kazi bado haijaisha. Kwa hiyo maana kikubwa hapa tunakula zetu mkate
hata nusu hujafikisha kazi, unaanza kula.
na maji.
Hata nusu hujafikisha.
Kazi ni kubwa.
Majitu mavivu.
Anayelima heka moja mheshimuni jamani. Kazi ya kulima ni kazi kubwa, sikwambieni mtu. Mheshimu anayelima heka hii moja, mheshimu. Jamani, eneo hili hapa kama unaona tumeshalimaliza. Ilikuwa ni kazi moja nzito sana, tumeota mpaka sugu kwenye mikono, lakini yote kwa yote ni kwa ajili tu ya kuwasaidia wenzetu ambao wana matatizo mbalimbali. Na lengo ya kuonesha hii ni kwamba takachofanikisha kuchangia mimi kwa uwezo wangu uliishia hapa kulima tu eneo, kwa sababu ndo nguvu yangu iliponipeleka, lakini sina nguvu ya kutoa pesa mfukoni mwangu ya kusema niwajengee watu, sina uwezo huo. Mwenye uwezo huo ni wewe hapo ambao unanitazama hapa kupitia DTV, na pia Mwenyezi Mungu akubariki sana pale ambapo unatoa kila siku, hakuongezee zaidi. Imradi tu sasa hivi tunaanza kwenye ujenzi wa Mama Samiri. Eneo lake hili hapa tumeona, umeona tulivyolifyeka, limeonekana sasa jinsi lilivyokuwa kubwa. Kuanzia kwenye beacon ile pale kama unaiona ile pale, tunashuka chini mpaka pale mpaka huku kote. Ngoja nishuke nikuoneshe. Kwa ina maana huku kote tumefyeka sisi. Tumefyeka, kumekaa vizuri zaidi. Na maana hata mafundi wangu wakija kuanza ujenzi huku hawateseki sana. Tofauti na pale mara ya kwanza ulikuwa ni kutembea huku ni shida. Kwa ina maana huku kote ili eneo lote hili la Mama Samiri unaliona hili lote huku kuanzia hapa mpaka kwenye beacon kule juu kabisa. Ukipiga hapa utakapata miguu 20. Ukipiga hapa ni miguu 20, 20, 20, japo huku kidogo imezidi iko 22, hapa iko 21, pale iko 20 kamili, kwa miguu imezidi. Kwa eneo lote hili la Mama Samiri ni eneo kubwa ambalo unatengeneza nyumba kubwa kabisa na ikatosha sehemu nzuri kabisa ukakaa ukatulia. Kwa hiyo yote kwa yote watazamaji, nini na lengo la kuja la kufanya usafi ili eneo ni kwa ajili tu ya kuandaa kwa ajili ya ujenzi. Hapa tunaandaa mafundi ndani ya siku mbili tatu watakuja kwa ajili tu ya kuanza ujenzi. Namshukuru Mungu tumelimaliza eneo hili, japo ilikuwa ni shughuli ndefu ya kukaa chini kila saa, kuinuka, kuja kuendelea tena kutotoa majani. Kama unaona majani mengine tumeyaweka huku pembeni. Kwa hiyo ina maana hapa ujenzi unaanza hivi karibuni. Kwa hiyo mwenye 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 500, sijui nini, tuma kwa namba ya simu iko hapo chini, mtumie Mama Samiri mradi tuanze ujenzi. Ujenzi jamani tunaanza. Na tukianza ujenzi jamani, ndugu zangu, si unajua ujenzi una mambo mengi. Kwa hiyo ndio hivyo tunaanza kumjengea Mama Samiri vyumba vyake viwili na sebule na jiko yake. Hapa anatulia zake na mtoto wake, maisha yanakwenda. Tulimpromise tukasema tutamjengea, basi ngoja tuanze ahadi hii sasa hivi kuanza tu kumjengea Mama Samiri baada tu ya kwenda kule kwa Baba Fahadi kumaliza ujenzi wake kule. Kwa hiyo tukimaliza ujenzi wake kule kwa Baba Fahadi tutaanza hapa, na kule ujenzi wake tushamaliza sasa hivi, mafundi wako tusubiri tu surprise ambayo nataka niwaoneshe sasa hivi mara ya mwisho kwa Baba Fahadi, ambao akimaliza wanahamia pale, tunawahamisha kwenda mara kama nyie ambao wenye uwezo wa kununua pazia, kununua nini, kununua nini, ndio kama mnachangia kidogo kidogo, naenda tunamnunulia na Baba Fahadi pazia. Kwa hiyo ina maana wiring kule ndani washamaliza kote. Kilichobakia pale ni kupiga sakafu chini, watapiga sakafu chini. Plaster tumesema hatutaweza kupiga kwa sababu hela ya mifuko ya simenti, tumepata mifuko ya simenti 24. Kwa maana mifuko tutaweka mingine, tutaweka, tutapiga sakafu chini, hela iliyobakia nyingine tutamlipa fundi atapiga nani Sakafu chini. Kwa hiyo yote kwa yote, watazamaji wa DTV, tulishamaliza. Tumemaliza kufyeka fyeka maeneo haya ya Mama Samiri. Kama sasa hivi tunaenda zetu nyumbani kwa ajili tu ya kwenda kupumzika. Maana hapa ni Kibaha. Ni Kibaha na sehemu moja panaitwa Picha ya Ndege. Kwa hiyo tumeamua twende tuondoke mapema kwa sababu ya usafiri. Usafiri wetu ni wa daladala. Kwa hiyo tukisema hapa tukae mpaka jioni muda utakuwa mwingi sana. Kwa hiyo madude haya tumeyakusanya kama hapa, tumeweza kukusanya hapa. Kwa hiyo ina maana ndani ya siku 2 3 4 tutakuja tena hapa, tutakusanya vitu vingine hapa, tutachoma, mafundi wataendelea na ujenzi mwingine. Kwa hiyo tumeamua turudi zetu mapema. Namuona Samiri kachoka, yuko hoi. Kazi ilikopo nzito kweli kweli. Mbona Samiri hapa kachoka jamani, sio siri. Kazi ilikopo ni nzito, ni nzito, nzito kweli kweli. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Kikubwa tu nakwambia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.